Okay. Experience yako tangu wakati ambapo ulianza kuja nchini Kenya imekuwa aina gani?
Kwanza nilikuwa na picha. Unajua unapoenda mahali ambapo ufahamu ni wapi, kuna fikra unaashumu kwamba patakuwa ni eneo la, lakini nilipofika nimeona kidogo kuna utofauti na vile nilifikiri.
Yeah. Ulifikiria nini? Si ni watu wabaya? Ulifikiria nini?
Mwanzo nilifikiri kama ni nchi ambayo ina vurugu vurugu. Yaani vile ambavyo tunaona kwenye social media kule kwetu Tanzania, tunaona maandamano, tunaona hivi, tunaona mara risasi zimelia sehemu.
Oh.
Sasa unajua nimejifunza kitu kimoja, wakati mwingine social media zinaposti tu mabaya sana.
Yes.
Lakini yale mazuri hawaonyeshi.
Hawaonyeshi.
Kwa hiyo sasa ukiwa kule nyumbani unaweza ukawa unafikiria ile nchi ni nchi mbaya, lakini kumbe sivyo ilivyo. Kwa sababu vyombo vya habari vinaposti vitu ambavyo ni negative na si positive. Sasa nilipofika nimekuta tofauti. Nimekuta watu wa Kenya ni watu wazuri sana. Wana ukarimu, wana upendo, wanajali hasa sisi wa Tanzania. Kwa sababu nikiangalia hata waimbaji wengi wa Tanzania, Kenya ndio nyumbani. Wameinuka sana kupitia Kenya. Na hata mimi nikiangalia YouTube channel yangu kwenye YouTube studio inaonyesha asilimia kubwa wanaonifuatilia ni wa Kenya. Hata ukienda TikTok utaona huu wimbo wa maisha na Mungu, mpango na Mungu ambao umechezwa hapa. Wakenya wengi wamechukua challenge mbalimbali kule TikTok na wamefanya niwe na viewers wengi sana. Hivyo nilivyofika huku nikaona ni nchi fulani ni mzuri hata kwa kuishi. Watu wana upendo. Ni tofauti na vile ambavyo mimi binafsi nilifikiria. Yes, lakini nimeona watu wanafanya kazi sana. Watu wanafanya kazi sana, wanajituma, wanapambana sana kutafuta pesa, kutafuta maisha.
Wakenya wanafanya kazi. Nice.
Lakini pia nimeona ni nchi ambayo ina makanisa mengi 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 sana.
Mengi sana.
Kuliko hata Tanzania. Yaani kila baada ya nyumba mbili tatu unaona kanisa.
Okay. Kuna kanisa.
Wakati mwingine makanisa yapo kama maduka.
Haya.
Huu mlango kanisa jingine, huu kanisa jingine, mpaka unajiuliza sasa wakati wa praise wanasikizana hawa watu.
Wanasikizana kweli.
Lakini Yesu ni Bwana, kazi ya Mungu isonge mbele.
Amen.
Amen.
Asante sana. Kuna wimbo wako ningependa kujua kwa wimbo ulitoa wapi ujumbe wake? Wimbo Shida Yao ni Ndoto.
Oh, sawa.
Wimbo ulitoa wapi?
Huu wimbo niliutoa ni katika mwendelezo wa zile nyimbo zangu. Na ni kama ambavyo nimekuambia, ninafanyika kama mwalimu wa neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Na nafundisha watu kwa njia ya uimbaji. Unajua uimbaji umegawanyika katika pati mbalimbali. Wengi wanaofahamu uimbaji kama ni kumtukuza, kumsifu Mungu pekee. Kumbe uimbaji unatumika kutoa unabii, uimbaji unatumika kufundisha, uimbaji unatumika kuinjilisha. Yaani maana yake anaposimama mwimbaji, amesimama nabii, amesimama mtume, amesimama mwinjilisti, amesimama mwalimu, amesimama mwimbaji. Roho Mtakatifu anaachiliwa kipawa kulingana na kusudi lake, kulingana na vile ambavyo anataka wewe utumike. Kwa hiyo shida yao ni ndoto, unatokana na the way mambo fulani nilipitia. Mungu akanifundisha yale umepitia kwa sababu watu hawataki ufike kule unakotaka ufike. Unajua shetani kwa kawaida anaweza akakuangalia hivi akaona utakuwa nani. Kwa hiyo akapigana na wewe kusudi usifike kule ambako Mungu amekusudia ufike. Na ndio sababu hata Yesu alipozaliwa alipitia hatari nyingi za kuuawa. Tunaona Herode alitaka kumwangamiza ili ule ufalme ambao Yesu anao uwe umeisha. Si ndio? Kwa hiyo hata shetani, hizo ndio kazi za shetani. Hata tunaona Musa pia alitaka kuuliwa mpaka akafichwa kwenye ule mto. Tunaona pia hata yani ni mifano mingi kwenye Biblia. Na tunaona pia hata Yusufu pia kulingana na ile ndoto ambayo aliota, ndugu zake wakaona wivu wakataka kumtupa ili wampoteze, lakini kusudi la Mungu likabaki pale pale. Kwa hiyo ndoto, shida yao ni ndoto, inatokana na yale ambayo nimepitia. Nikaona niwatie moyo watu wengine kwamba hayo unayoyapitia leo unachukiwa bila sababu. Inatokana na ile ndoto ambayo Mungu amekuandalia kule mbele.
Ni kweli. Kwa hivyo shida yao ni ndoto yako.
Shida yao ni ndoto yako.
Yes.
Wala sio uzuri wako, wala sio umri wako, ni ile ndoto kule Mungu anakotaka kukupeleka.
Ile ndoto. Yes.
Kwa sababu unaweza kuona mtu anakuchukia, amekuzidi kila kitu. Yaani yeye unakuta ni tajiri, lakini anakusema wewe mtoto mdogo. Anakusema wewe ambaye huna Yaani ni huko tu kawaida. Unaweza kujiuliza nimemkosea nini? Hujakosa kitu chochote. Lakini kumbe shetani ameona kwamba baadaye utakuwa kuna ufalme ndani yako. Ule wa Daudi ambao alipitia kwa Sauli, anataka kumwangamiza akiwa mdogo.
Yeah.
Mtu mwingine anaweza akaona tu ni hii kuchunga kondoo, kumbe si kondoo wale, ila ni ule ufalme kule mbele. Shetani ndio anaona huko mbele.
Yeah. Okay. Kuna wale wanakutizama na wangelipenda kuingia katika huduma lakini wanahisi ya kwamba pengine bado sijafika. Wengine wako katika huduma wanahisi ya kwamba nimefika mwisho, bado sijafika mahali ambapo nilitarajia, na anakufa moyo. Pengine ungemwelezaje?
Nimwambie kitu kimoja. Kitu chochote kile cha Mungu huwa kinaanza chini kwenda juu. Kitu chochote chenye uzima na uhai, iwe mti, iwe mche, iwe kitu chochote kinaanza chini kinaenda juu. Kitu ambacho kinaanza juu kwenda chini ni kaburi peke yake. Kaburi peke yake ndio huwa linaanza juu kwenda chini.
Niende chini. Okay.
Hivyo mtu asivunjike moyo kwa sababu yuko chini kwa leo. Ni wakati tu. Kikubwa imani yake iwe imejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu. Msaada pekee wa mwanadamu ni Yesu. Kikubwa yeye ajue ni nani ambaye amemuita, asisikilize watu wengine. Na labda niwatie moyo watu wengine ambao wanaimba nyimbo, wanakosolewa, kwa sababu hizo challenges zinatokea. Mimi ukinikuta kwenye mkutano ni mtu ambaye nacheza sana. Sasa unakuta mtu mwingine anakuchallenge, anasema wanafanya mambo mziki kama wa dunia, wanafanya hivi. Mwingine anakupongeza, mwingine anakuchallenge. Kwa wale ambao hawapokei wasivunjike moyo kwamba eti kwa sababu sijapokelewa, kwa sababu hakuna mtumishi yoyote hata ukisoma Biblia ambaye ameitwa kwa ajili ya kila mtu. Hata Yesu alipozaliwa, Biblia inasema kwamba amani iwe kwao walioridhiwa. Yesu alipokuja duniani, ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia inasema kwamba alikuja kwao, lakini walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio hao waliaminio jina lake. Kwa hiyo unapotumika usitarajie utapokelewa na kila mtu. Mungu amewaandaa wale aliowakusudia. Kwa hiyo amekuweka wewe kwa ajili ya watu fulani, hata kama wakawa 10, hata kama wakawa 100, hata kama wakawa wachache. Wale wakisikia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako wataelewa. Kwa hiyo usihangaike na yule mtu ambaye hakuelewi. Huyo sio wako. Huyo ni wa mtu mwingine.
Mwingine, yeah.
Kwa hiyo acha amsikilize yule anayemuelewa. Ila wewe hudumia yule ambaye anakuelewa. Huyo ndio Mungu amemwandaa kwa ajili yako na umezaliwa kwa ajili ya huyo, na Mungu ameweka kusudi ndani yako kwa ajili ya huyo mtu. Hivyo usihangaike na maneno ya watu. Wewe hangaika tu na Mungu tu, yule aliyokuita, aliyokupa agizo. Hivyo tu basi utaona kazi yako inaenda mbele siku hadi siku.
Okay. Asante sana. Tunapomalizia pengine mngetupa yoyote.